Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, asante kwa neema yako. Wewe ni Mungu unayetupenda, ni Mungu unayetujali, ni Mungu unayetuwazia yaliyo mema. Mchana huu tunakuja mbele zako e Bwana, mimi na anayenitazama, nikijua kabisa umbali sio kikwazo wala kizuizi katika uwepo wako. Tupe neema na nafasi ya kujifunza kile ambacho Roho wa Bwana umekusudia kusema nasi mchana wa leo na majira haya popote duniani kwa wale wanaonitazama, katika jina la Yesu, amen. Mahali popote unaponitazama na kusalimu tena kwa jina la Yesu, Apostle Emmanuel Malisa. Na muda huu nataka ni tujifunze kitu katika namna ya kutafakari mambo machache ya namna ya kuomba rehema na toba. Watu wengi katika experience nilionayo katika utumishi, nimekutana na maswali mengi. Hata watu wengine wanaomba watumiwe maombi ya namna ya kuomba. Anaombaje? How you pray, maombi ambayo yanaweza yakaleta matokeo mazuri kwenye maisha yako. Watu wengi hawajui kuomba. Hata ukienda kwenye nyumba nyingi za ibada, watu wengi sana wanapenda kuongozwa maombi na hawajui namna ya kujiandaa hasa unapoenda mbele za Mungu. Sasa kwa neema ya Mungu nimepata nafasi ya kuandaa dondoo chache zitakazokusaidia wewe namna ya kuweza kuomba. Je, unaombaje? Na napotaka kwenda mbele za Mungu ni vitu gani vya kuzingatia, na namna sahihi ya kuweza kuomba rehema na toba. Jambo la kwanza katika maombi, unapomkaribia Mungu, tambua ya kwamba Mungu ni Mungu mtakatifu na ni Mungu aliye hai na yupo, na Mungu anasikia maombi na Mungu anajibu maombi. Na njia pekee ya kuweza kuzungumza na Mungu zipo nyingi, zipo nyingi, lakini namna mwanadamu anazungumza na Mungu ni kupitia maombi, na vile Mungu anazungumza na mwanadamu ni kupitia neno lake. So unaposoma neno la Mungu, Mungu anazungumza na wewe, na unapoamua kuingia kwenye maombi, kile kitendo au yale mawazo ya kuanza kufikiri kuomba, kile ni kitendo cha kuzungumza na Mungu. Sasa ni kwa namna ipi? Jambo la kwanza ambalo litakusaidia, najua nimeandika dondoo chache hapa katika posti iliyopita, namna ya kuomba maombi ya rehema na toba, namna ya kusogelea Mungu. Kitabu cha Mithali 16 mstari wa kwanza. Na kama unaangalia ni mara ya kwanza, tafadhali naomba ushare na watu kadhaa, share na marafiki na ndugu, itakusaidia hasa wewe ambaye unapenda kuomba, kwa wewe mwana maombi, kwa wewe ambaye mara nyingi unapenda kuzungumza na Mungu, itakusaidia. Jambo la kwanza ni kuandaa moyo wako. Moyo wa mwanadamu una mambo mengi. Katika kanuni, hasa unapokuwa katika mambo ya kiroho, kanuni ya kwanza itakayokusaidia kuweza kutulia mbele za Bwana ni pamoja na kuweza kuzituliza dhoruba za moyo wako unapoenda mbele za Mungu, kunyamazisha mawazo mabaya, kunyamazisha sauti, kujiondoa katika hali ya kibinadamu na kuingia katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unahitaji utulivu. Unapoenda mbele za Bwana ili uombe sawasawa, hutakiwi kuwa na distraction, usumbufu. Usumbufu hapa na pale hautakiwi. Na hata kama moyo wako umejawa na mambo mengi, hata kama una usumbufu usiokuwa wa kawaida, jifunze namna ya kukaa juu ya huo usumbufu unapoenda mbele za Bwana. Manake ziweke chini ya kila kitu ili upate utulivu, roho yako ipate utulivu, kwa sababu roho yako haiwezi kupata utulivu kama akili na ufahamu wako hauna utulivu. Roho yako haiwezi kuomba vizuri. Kwa hiyo cha kwanza ni kuandaa moyo wako. Mungu wetu ni Mungu mtakatifu. Unapomwendea ni vizuri kujinyenyekeza mbele za Bwana. Katika kitabu cha Mithali 16 mstari wa kwanza Biblia inasema maandalio ya moyo ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Inamaanisha kwamba ibada ya mtu hata kabla hujaenda kanisani, kabla hata hujaamua kuomba, lazima ibada yako ianzie moyoni mwako kwanza. Hakikisha moyo wako umekaa vizuri. Ndiyo maana lazima uombe katika namna Ya kujiandaa wewe mwenyewe, kuweka utulivu, uchaji mbele za moyoni mwako kabla hujaenda mbele za Bwana. Katika kitabu cha Yakobo, fungua na mimi kitabu cha Yakobo mlango wa 4 mstari wa 8, wa 9 na wa 10. Biblia inasema mkaribieni Mungu. Manake unapoamua kuomba ni kitendo cha kumkaribia Mungu. Hii ni desturi ambayo Mungu ameiweka. Namna ya kwanza ni kuandaa moyo. Moyo wako ukipata utulivu unamkaribia Mungu. Alafu Biblia inasema unapomkaribia Mungu, Mungu naye anatukaribia sisi. Alafu Biblia inasema itakaseni mioyo yenu. Hii ni hatua ya pili ya kujitakasa, nitaiongea hapa chini. Enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu, enyi wenye nia mbili. Nia mbili ni pale unapokosa utulivu. Yaani kuna a lot of things vinapita kwenye akili yako. Shughuli nyingi za mchana, shughuli nyingi za siku, mambo mengi yanaharibu utulivu wako mbele za Bwana. Kwa ni vizuri kutulia, kusafisha moyo, kuweka moyo wako vizuri kabla hujaenda mbele za Bwana. Mstari wa 4, kwa sababu tunazungumzia habari za toba na rehema. Mstari wa 9 katika Yakobo 4 unasema huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuze kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Neno hamu Kiingereza anasema happiness. That means unakuwa na mzigo na maamuzi ya dhati ya kwenda mbele za Bwana kutafuta uso wake, kuitaka rehema, kuitaka toba kutokana na mambo kadha wa kadha ambayo unayoona yako sawa kwenye maisha yako. Huwezi kuomba toba ya kweli au kuitaka rehema ya kweli kama hujachoshwa na situation fulani ambayo maybe inakupitisha kwenye jangwa au uharibifu au mateso na umechoka na ile situation. Toba ni mabadiliko ya kweli. Msamaha wa kweli unatokana na mtu kubadilika, sio tu kwa maneno, lakini kubadilisha njia, namna, utaratibu uliokuwa unaofanya zamani, unauacha, unaugeuza, unaanza kufuata njia iliyo sahihi ya Bwana. So humble yourself before God. Umenielewa? Mstari wa 10 nasema jidhilini mbele za Bwana. Toba ni kujidhili, rehema ni kujidhili. Kujidhili mbele za Bwana naye atawakuza. Unajidhili mbele za Mungu aliye hai. Unajidhili mbele za Mungu aliye hai. Kujidhili ni kujihambo, kujishusha, kumimina moyo wako mbele za Bwana, kumimina moyo wako mbele za Bwana, kumimina moyo wako mbele za Bwana, kufanya kuwa na mzigo kutoka moyoni mwako. Umenielewa? So unapokaribia mbele za Mungu kutafuta uso wa Bwana kwa toba na rehema, ni kitendo cha kusemesha na kuandaa moyo wako kwa namna ambayo ni ya kuugua. Umenielewa? Kuugua, kutaka kweli, kuomba kutoka katika sakafu ya moyo wako bila kuwa na chembe ya wasiwasi ndani yako. Unaenda mbele za Bwana bila wasiwasi, ukiamini unayemwendea ni Mungu aliye hai. Hiyo ndio inayoleta matokeo mazuri ya toba ya kweli na rehema ya kweli kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo 1:6 anasema ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kupeperushwa huko na huko. Umeona, unapoenda mbele za Mungu, omba kwa imani, omba kwa kudhamiria kutoka moyoni mwako, kwa sababu usipodhamiria na usipoomba kwa imani, ni rahisi sana mawazo yako kukupeleka kwenye mstari mwingine, inakuondolea focus. That means hapa tunazungumzia kitu kinachoitwa focus. Unapoenda mbele za Bwana, focus ni kitu kinachofungua mlango wa kiroho unaokupa utulivu wa kumuona Yesu pekee mbele yako, ya kumuona Mungu pekee mbele yako. Lakini pia kitu cha pili, focus inaruhusu Roho Mtakatifu kuchukua nafasi kwenye akili yako, kwenye mawazo yako, na kuanza kuchukua attention au njia ya kukuongoza namna ya kuomba. Unajua, ukifocus ghafla, Roho yako inaanza kuchukuliwa na Roho Mtakatifu, anaanza kuomba ndani yako, akikupa mistari na maneno ya kuzungumza mbele za Mungu aliye hai. So ni vizuri sana kuandaa moyo wako kupata matokeo mazuri, hasa unapotafuta rehema ya Mungu na toba ya Mungu kwenye maisha yako. Moyo wa mwanadamu una mambo mengi, utulize. So amua kuomba na uweke alama mbele za kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu. Watu wengi huwa hawaombi kutoka katika sakafu za mioyo yao, hawaombi wakiwa wameamua kutoka katika mioyo yao. Ndio maana unachoka haraka, ndio maana unakohoa ukiingia kwenye maombi, ndio maana usingizi unakuja, mawazo mengi yanakuja, kwa sababu hujaamua. Let me tell you guys, kitu chochote kinachokusukuma kutokuomba, unapoona huwezi kuomba, jua kuna nguvu nyuma yako inakusukuma kutokuomba. Ili uweze kuishinda ni lazima ulazimishe kwa nguvu ya dhati kutoka moyoni mwako kupingana na kile kinachokuforce usiombe. Maana kile kinachokuforce usiombe au kinachokuzuia usiombe kwa muda mrefu kupata utulivu mbele za Bwana, ndilo hakika tatizo na jaribu lako, ndilo ambalo linakufanya uwe katika changamoto au hali ulioko na sahihi unayopitia sahihi kwenye maisha yako. Kama unanielewa comment na kuelewa Apostle wa Bwana. Kama tuko pamoja comment, andika hapo chini tuko pamoja Apostle wa Bwana. Kama unanielewa andika ninakuelewa mtumishi wa Bwana. So amua kuomba kutoka moyoni ukidhamiria kuweka alama mbele ya kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu, kwamba umeamua kutoka moyoni mwako kuomba na kuitaka rehema ya Mungu na huruma yake ikuwezesha kufikia hatima yako. Mwana wa Mungu, kuomba sio kitu chepesi. Maombi yanahitaji bidii, maombi yanahitaji kujikana, maombi yanahitaji maamuzi ya dhati, maombi yanahitaji kujisacrifice, maombi yanahitaji kujitenga. Ili upate rehema ya Mungu, ili upate toba ya kweli ya Mungu, inahitaji kujidhiri, inahitaji kujinyenyekeza kama ilivyoandikwa katika Yakobo 4 mstari wa 8, wa 9 na wa 10. Ukimkaribia Bwana kwa dhati, na Mungu naye anakukaribia wewe. Mungu akubariki sana kipenzi changu. Nancy Lukumai, na kuelewa mtumishi wa Bwana. Wherever you are watching me, Mungu akubariki sana. Na naenda kukufundisha hatua ya pili ya namna ya kuenda katika toba. So hatua ya kwanza ni maandalizi ya moyo. Hatua ya pili inayofuata ni toba sasa yenyewe. Toba ni maneno, lakini toba kabla haijawa maneno lazima ubadilishe mfumo na mwenendo na tabia. Kama unanielewa sema amina. Kabrado shalamandiri yako sabra anta. Hatua ya kwanza nimekuambia ni maandalizi ya moyo. Tumeona kitabu cha Yakobo 1:6, lakini Mithali 16 mstari wa kwanza, maandalio. Ibada inaanzia katika moyo wa mtu, maombi yanaanzia katika moyo wa mtu. Lakini pia kuna mstari mwingine nitakuongezea wa Yeremia 33:3, Biblia inasema niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Huwezi kumuita Bwana akaitika kama moyo wako hauko tayari, kama hujadhamiria kutoka moyoni, kama hujadhamiria kweli kujishusha na kujidhili mbele za Mungu aliye hai. Hatua ya pili inayofuata ni toba. Huu ni wakati wa kukaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Waebrania 4 mstari wa 16, Biblia inasemaje? Waebrania 4 mstari wa 16, andika Waebrania 4 mstari wa 16. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema. Niliwahi kufundisha nikasema rehema ni mfumo wa kiroho ambao Mungu ameuweka katika ulimwengu wa roho, ambao mwanadamu ana uwezo wa kuutaka na kuuomba. Rehema unaiomba na inakuja ndani yako. Ikija ndani yako inakuja kama mfumo, kuondoa mfumo wa kale na kuweka mfumo unaoitwa mapenzi ya Mungu ndani yako. Kuondoa mfumo ambao kwa hali ya kibinadamu unapokuwa katika ule mfumo huwezi kumkaribia Mungu. Lakini rehema inapokuja ndani yako inajenga system, inaweka tabia, inaweka mfumo mpya ambao huo mfumo unaongozwa na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu akikamata huo mfumo, automatically una flow in the presence of the Holy One, in the presence of God. Rehema ni mfumo ambao Mungu anaweka, mwanadamu akiuomba uja na unamsaidia kuomba sawa na Baba atakao, kwa sababu anaoongoza ni Holy Spirit. Kumbuka Roho Mtakatifu kazi yake ni kutuombea, mwana wa Mungu. So unapofungua mlango huo wa rehema na toba, Roho Mtakatifu anakuja na mfumo ambao utakusaidia wewe kuflow, kuomba sawa na Baba apendavyo. Kwa sababu I want to tell you, watu wengi wanaomba lakini hawaombi katika mfumo wa uongozi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapochukua nafasi ndani yako, anakutoa katika system ya kibinadamu. System ya kibinadamu ina mipaka. System ya kibinadamu, nizungumze lugha ya kibinadamu, ina mipaka katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Roho Mtakatifu huomba. Aina ya maombi ya Roho Mtakatifu yanampendezesha Baba. Kwa nini? Kwa sababu yanaenda deep, tofauti na limitation au mipaka ya lugha yako. Kwa mfano, watu wengi wanapoenda mbele za Mungu, labda niseme umeenda katika maombi na uko katikati ya mkusanyiko, huwa mara nyingi nafundisha. Huwezi ukaomba Kiswahili ukasema, Baba, nimetoka kulala na mume wa mtu, Mungu naomba unisaidie. Watu wengi hawasemagi hayo mambo. Watu wengi hawasemi kwamba wanadanganya wanapokuwa katika wanataja vile ambavyo ni vyepesi kutamkika, hata mtu akikusikia pembeni yako hana shida. Lakini lugha ya Kiswahili ni lugha iliyokosa viwango vya kiroho. Lugha ya Kiingereza ni lugha iliyokosa viwango vya kiroho. Lugha ya Kimasai ni lugha ina limitation, ina mipaka, huwezi kwenda deep. Lakini Roho Mtakatifu akichukua charge, akianza kuoperate ndani yako, anakupa lugha inayoenda deep, lugha ya kiroho, kwa sababu Mungu hazungumzi Kiswahili, Mungu hazungumzi Kichaga, Mungu hazungumzi Kimasai, Mungu hazungumzi Kiingereza. Kuna lugha ya kiroho, hiyo ina uwezo wa kufunua moyo wa mwanadamu ukawa wazi mbele za Bwana, na hicho ndicho Mungu anachokitaka. Ndio maana unapoomba rehema na toba, unafungua mlango wa Roho Mtakatifu kuingilia kati na kukupa lugha inayompendezesha Mungu. Ili Mungu aweze kuja, lazima ahakikishe kila kilicho ndani yako kimekuwa open mbele zake. Somebody say amen kama unanielewa. Kama unanielewa. So basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa uhitaji. Makubra antelebra oshalamande. Tubu. Hatua hii ya pili, unatubu kwa sababu ya uovu na dhambi na makosa unayoyajua na usiyoyajua. Ukimwomba Mungu kwa wingi wa rehema zake na huruma zake zikujilie na kukusaidia. Fungua na mimi Zaburi ya 106. Comment hapo, Zaburi ya 106 mstari wa 6. Kama tuko pamoja, andika Zaburi ya 106, Zaburi ya 106, wana wa Mungu, Zaburi ya 106 mstari wa 6. Biblia inasemaje? Zaburi ya 106 mstari wa 6. Tumetenda dhambi pamoja na baba zetu, tumetenda maovu, tumefanya ubaya. Zaburi ya 106 mstari wa 6, tumetenda dhambi pamoja na baba zetu, tumetenda maovu, tumefanya ubaya. So unapotubu mbele za Bwana, tubu katika makosa unayoyajua na usiyojua. Pengine babu yako au bibi yako generation 4 zilizopita zilifanya uovu ambayo wewe saa hii katika hali unayopitia unavuna matokeo ya kile kilichofanyika miaka kadhaa iliyopita. So unapotubu, hautubu ukisimama wewe mwenyewe. Unapoomba rehema, Mungu anaangalia na ukoo wako, Mungu anaangalia na familia yako, Mungu anaangalia na generation uliyotokea ilifanya nini inayosababisha wewe leo unapitia matatizo, unapitia magonjwa, unapitia magonjwa sugu tena yasiyotibika, unapitia maisha magumu, uko kwenye ukame, unatamani kujiua, uko njia panda. Hata ukienda mbele za Mungu hujui namna ya kuomba, unamumunya tu midomo, au wakati mwingine ni machozi tu yanakutoka, maana uso wako umejawa na uchungu na simanzi, lakini moyo wako uko dry place, uko kwenye jangwa, huna neno la kuomba. Lakini leo mwongozo huu unaouomba unakupa namna ya kuomba. Maombi ni nini? Sio maneno from nowhere. Maombi ni agenda.
Maombi yanayobadilisha, maombi yanayojibiwa. Nenda na agenda, weka agenda. Zile agenda unapozitamka mbele za Bwana zinakujengea utaratibu wa kuzungumza. Maombi ni kuzungumza, maombi ni kutamka, maombi ni kusema hali unayopitia ilivyo, namna ambavyo unaumia, namna ambavyo unateseka, namna ambavyo unapitia magumu, unamweleza Bwana yote ukitaka rehema na fadhili zake. Maana rehema ni mfumo ambao Mungu ameuweka, unawatoa watu, unawasaidia watu kutoka katika nyakati ambazo hawawezi kujitoa. Umekaa hapo muda mrefu, baba yako alikaa hapo muda mrefu, mama yako anapitia hali hiyo, kaka anapitia hali hiyo, ndugu anapitia hali hiyo, kizazi kinapitia hali hiyo, jamii iliyokuzunguka inapitia the same situation, kijiji unachokaa kiko katika mazingira yale yale. Nini kinaweza kikakutofautisha wewe na wale watu? Ni rehema na toba ya Bwana. Maana rehema ikija kwenye maisha ya mtu inakuja na mfumo wa uhai, inakuja na mfumo wa uzima, inakuja na mfumo wa kutofautishwa, kutolewa katika mazingira yaliyokuwa yanaonekana ni mabaya na kukupeleka katika mazingira yanayoitwa mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. So unapoingia hatua ya pili ya toba, onyesha kuugua, onyesha kujutia makosa yako mbele za Mungu. Ukisema neno hili la Warumi, fungua na mimi tena Warumi 3:23 na 25. Andika na mimi, ambia apostol wa Bwana tuko pamoja. Onyesha kuugua na kujutia. Watu wengi hawaugui na kujutia wanapoenda mbele za Mungu wakizungumza makosa yao. Kwa nini? Kwa sababu wamekamatwa na hali ya mazoea, wamekamatwa na hali ambayo si ya hofu wala kunyenyekea mbele za Bwana. Listen to me, kama unataka badiliko la kweli, onyesha kujutia, onyesha kuombolea, onyesha kujidhili mbele za Bwana na kusimama na neno lake. Angalia Warumi 3:23 25. Warumi 3:23 25. Fungua na mimi Warumi 3:23 23, fungua na mimi. I wish somebody angeandika hapa chini Warumi. Fungua na mimi Warumi. Fungua na mimi Warumi mlango wa ngapi nimesema? 3:23 23. Biblia inasema kwa sababu wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo. Kristo ndiyo aliyebeba rehema. Kama unajua umekosea, mwana wa Mungu, asante sana. Warumi 3:23 hadi 25, kasome. Kama unajua umekosea, mwana wa Mungu, Yesu Kristo ndani yake amebeba tumaini linaloitwa rehema. Rehema yake ikija kwenye maisha yako inaondoa kila uovu, inaondoa kila makosa. Uzuri ni kwamba lazima uongee ukweli. So ondoka kwenye hali ya kujihesabia haki na kujiona mkamilifu mbele za Mungu. Mwambie ukweli bila kuficha ulichokifanya. Kuna watu hawawezi kumwambia Mungu ametoa mimba. Kuna watu hawawezi kumwambia Mungu wameua. Kuna watu hawawezi kumwambia Mungu ukweli kwamba kiukweli hili shamba nilimwaga damu ya mtu. Hiki kiwanja nilidhulumu mtu. Kwenye ile kazi yangu hapa ofisini, Mungu ninadhulumu. Nimebeba hela ya makosa. Nimeua mtu nikachukua hichi kilichokuwa ni cha kwake, kilichokuwa ni haki yake. Watu wengi mnapitia chini ya laana kwa sababu ya mambo mliyoyafanya au waliofanya baba zenu. Kwa ni vizuri kumwambia Mungu vile umechoshwa na hali unayopitia inayosababisha makosa na dhambi, iliyosababisha hali unayopitia iliyosababishwa na makosa na dhambi zako mbele zake. Mwambie madhara pia yaliyotokea kwako na namna unavyojisikia kuugua kwa mateso na ukame na kila hali mbaya kwenye maisha yako, na kwamba unataka rehema yake kwako na kwa wote unaowapenda. Kuna watu leo mnapitia mambo magumu. Remember wana wa Israeli walivyokuwa utumwani. Walikaa utumwani miaka 430. Walikuwa wanapitia maumivu. Kilio chao kikawa kikuu. Kilio chao kilitokana na maumivu waliokuwa wanapitia. Kuna watu mnapitia shida, Mna watu mnapitia mateso, kiukweli sio nyie mliosababisha. Kuna watu mbele yenu walisababisha mambo mabaya. Ili ugeuze uteka wa familia yako, ili ugeuze uteka wa utumwa unaotesa maisha yako kwa muda mrefu, ni vizuri kwenda mbele za Bwana kwa kutaka rehema yake na toba yake kutoka moyoni, ukidhamiria kweli kweli. Hii haihitaji kuangalia sura ya mtu, haihitaji kuangalia muonekano wa mtu. Wewe ndio unayejua hali unayopitia. Usipretend maisha ili hali unapitia hali mbaya, unajifanya na wewe unacho na kati huna. Hali ni mbaya, umekula na hujui kesho unakula nini, kwa sababu hali unayopitia ni hali mbaya. Unatafuta fedha kwa jasho jingi, hali ni mbaya kwenye maisha yako. Na kueleza ukweli, namna pekee ya kutoka kwenye situation ni kutaka rehema ya Bwana na kutaka toba ya kweli kutoka kwa Mungu. Imeandikwa katika waraka wa kwanza Yohana. Fungua na mimi waraka wa kwanza wa Yohana, naenda kumaliza mwana wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 8 hadi wa 9. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Manake tunaongea uongo. Mtu yoyote anayejihesabia haki, mtu yoyote anaona mimi nimeomba toba jana, sina haja ya kuomba leo. Si, yani una namna, una utaratibu fulani wa kujiweka katika level fulani. Let me tell you guys, hata kama Yesu amekutokea usiku wa leo, hata kama umetokewa na malaika saa hii, unapoenda mbele za Baba wa mbinguni, Biblia inasema tu focus na ufalme wake kwanza, haya mengine utarejeshewa, utazidishiwa. Hatutaki nguvu za Mungu, hatutaki mambo ya Mungu, tunamtaka Bwana peke yake. Unapofika hatua ya kumtaka Mungu peke yake, ondoa kunyanyua mabega, ondoa kujihesabia haki. Biblia inasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Kisa unatabiri isikufanye ujione kwamba wewe ni mwema kuliko mtu mwingine. Kisa unaombea watu wanapona, haijalishi kwamba wewe unafanya kitu gani. Rehema na toba ni kwa watu wote. Rehema na toba unahitaji kwenye maisha yako. Usijihesabie haki. Tukiziungama dhambi zetu, mstari wa 9, waraka wa kwanza Yohana mlango wa kwanza mstari wa 8 na wa 9. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu. Kumbe Mungu ni mwaminifu pale mtu anapoungama dhambi zake kwa kweli kutoka moyoni, kutoka moyoni. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha udhalimu wote, udhalimu wote, jangwa lote, magonjwa yote, kila laana zote zinafutwa kama tukizungama dhambi zetu. Mungu anakuwa ni mwaminifu tena mwenye haki hata tuondolee dhambi zetu zote na kutusafisha udhalimu wetu wote. Unajua kwa nini mtu aliyeokoka anashambuliwa na adui? Hivi unajua kwa nini bado umeokoka lakini unaumwa? Hivi unajua kwa nini umeokoka lakini bado unapitia shida, unapitia madeni, unapitia kukataliwa, unapitia hali mbaya? Ni kwa sababu Biblia inasema katika Biblia na tusimpe shetani nafasi. Na tusimpe shetani nafasi. That means unaweza ukaokoka na ukafungua mlango ukampa shetani nafasi ya kuleta madeni kwenye maisha yako. Unaweza ukawa umeokoka lakini ukampa shetani nafasi. Nafasi akiipata, laana inaweza ikaingia kwenye mji wako. Magonjwa yanaweza kuingia, stagnation, kukataliwa, kufilisika, kutokuwa, nyota ikaibiwa, afya ikaibiwa, kibali kikaibiwa, uchumi ukaibiwa, kama shetani akipewa nafasi. Ndio maana Yesu aliwaambia msiogope, maana mkuu wa dunia hii anakuja, ila hana kitu kwangu. Yesu alikuwa anamaanisha sio kwamba ni mdogo kama Prito, no. Shetani akimwangalia Yesu haoni kitu chake ndani ya Yesu. Kuna watu shetani akija kwenu anaona umbea ndani yenu, anaona dhuluma ndani yenu, anaona uongo ndani yenu. Hivyo ni vitu vya shetani vinavyompa nafasi tena ya kukuzuia pale fursa inapotokea. Akainua wajumbe wake wakasema mabaya kazini, na ukafutwa au ukaporomoshwa au ukaondolewa kwenye nafasi, ukapewa nafasi ya chini. Ulikuwa mkurugenzi, sasa hivi umekuwa mtu mwingine, mfanyakazi wa kawaida. Kwa nini? Kuna milango, kuna mianya. Umeokoka lakini kuna mianya unaifungua, shetani anaitumia kukurudisha nyuma. Today unapoomba rehema mbele za Bwana, funga kila mianya, safisha. Ndio maana Yesu asema katika neno lake kwamba Na kutusafisha udhalimu wote. Kila hali ya udhalimu ndani yako huondolewa unapoomba rehema na toba. Unapoomba rehema na toba, kila mlango wa shetani unaondolewa na kufungwa kwenye maisha yako. Udhalimu ulio ndani yako unaondoka kwa rehema na toba. Mwambie Mungu, unajua kwamba huwa humsikii mwenye dhambi, ndiyo maana umegeuka sahihi na unatafuta moyo wa Mungu. Na wewe kumbuka ya kwamba Mungu anapenda moyo uliovunjika, mioyo iliyovunjika na kujidhili mbele za Bwana. Mungu isikia hiyo, Mungu itafuta hiyo, Mungu itamani hiyo. Ni nani aliyepondeka kwenye hii familia atakayeomba na kunitafuta kwa bidii na kuweka alama katika kiti changu, ili nigeuze uteka wa familia hii, ili nigeuze uteka wa taifa, uteka wa jamii, uteka wa mkoa, uteka. Kuna watu mmewekwa muombe lakini hamuombi. Kwa nini? Kwa sababu adui anajua ukifungua kinywa chako ukaomba kutoka katika vilindi vya moyo, Mungu anageuza hali ya uteka inakuwa ni hali nyingine ya furaha na amani, uponyaji, furaha, kicheko. Kwa nini? Mungu anapenda uinuke, Mungu anapenda ufanikiwe. Ni mapenzi ya Bwana usiishi jangwani, ni mapenzi ya Mungu uinuke na ukawe mtu wa thamani. Somebody say amen. Kama unanipata sema amina. Kama unanipata sema amina. Kama unanipata sema amina. Kama familia yako haina umoja, ombea familia yako. Simama na Zaburi ya 133 yote. Zaburi ya 133 inasema, tufungue Zaburi ya 133. Nitakusomea mstari wa kwanza. Kumbuka tunajifunza namna ya kuomba rehema na toba mbele za Bwana, namna ya kuomba sahihi, namna sahihi ya kuomba rehema mbele za Bwana. Zaburi, comment hapo chini. Zaburi ya 133 inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja. Ndugu asipokaa kwa pamoja, Mungu hawezi kuamuru baraka. Ndugu akae kwa pamoja kwa umoja. Biblia inasema ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukavyo milimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, ndiko Bwana alikoamuru baraka. Sio baraka tu, naam, uzima hata milele. Familia iliyofarakana, ndugu waliofarakana hawawezi kupata umoja, hawawezi kupata amini, hawawezi kupata baraka. Mungu anaachilia baraka pale kwenye umoja. Usifurahi unapoona baba na mama hawaelewani, usifurahi unapoona wewe na ndugu zako hamuongei, usifurahi kuona kuna baraka special ya familia huwa inashuka kunapokuwa na umoja, huwa inashuka mnapokuwa pamoja. Ninaiombea familia yako katika jina la Yesu. Familia isiyokuwa na umoja, isiyokuwa na mshikamano, familia ambayo haipendani, ndugu wasiongea, pepo lililowatenganisha, nguvu zinazotenganisha familia zikawaachie katika jina la Yesu, na kila mlango uliofunguka wa adui katikati yenu kwa damu na rehema ya damu ya Yesu Kristo ikawatakase na kuondolea udhalimu wote katika jina la Yesu. Naanza kutamka upendo na umoja na mshikamano kwenye familia yako katika jina la Yesu. Kila mafarakano, kila ugomvi, kila aina ya matengano, hiyo roho inayoweka vinyago kwenye uso wenu, roho inayowageuza roho nyuso za nyoka, nyuso za punda, nyuso za kobra, nyuso za mamba, nyuso za kenge, kwa jina la Yesu ninaiondolea mbali. Vazi la kukataliwa liondoke na liachie familia yako in Jesus mighty name. Somebody say amen. Somebody say amen. Somebody say amen. Somebody say amen. Mwambie Mungu unapoingia kwenye toba, mwambie Mungu awe na huruma na neema, na akumbuke baraka alizokwisha kuziahidi kwako. Baraka alizokwisha kuziahidi kwako. Andika hapo, utaenda kusoma kwa muda wako, saa ya muda. Andika Hesabu 6, Hesabu mlango wa 6 mstari wa 22 na 27. Mtu yoyote atakayekuja kusoma atapitia hicho kipengele. Unapoomba mbele za Bwana, mwambie Mungu awe na huruma, awe na huruma, awe na huruma. Kama tuko pamoja, bonyeza hata hizi kopa za love please. I want to see it. Like love, like love, share video, itasaidia watu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mwambie Mungu awe na huruma.
Na neema na akumbuke baraka alizokwisha kuahidi kwako. Hesabu mlango wa 6 mstari wa 22, mstari wa 22 hadi wa 27. Cha kukumbuka ni hiki: toba na rehema. Nisikilize vizuri. Toba na rehema ya kweli inamfanya Mungu ajidhihirishe na kurejesha mpango wake na kusudi lake kwako au familia yako. Narudia tena, kumbuka ya kwamba toba na rehema ya kweli inamfanya Mungu ajidhihirishe na kurejesha mpango wake na kusudi lake kwako au familia yako au kazi yako au uchumi wako au biashara yako au afya yako. Kuna watu leo mipango ya Mungu imeondoka kwenye maisha yao kwa sababu ya dhambi, kwa sababu sio watu wa toba na rehema. Kwa nini Mungu alimpenda Daudi? Kwa sababu Daudi alikuwa ni mtu wa toba na rehema. Akifanya kosa anavaa magunia, anajipaga majivu, anaondoka kwenye kiti cha ufalme, analala chini kifulifuli, anaomba rehema na toba, akitafuta uso wa Mungu. Ndio maana aliandika ile Zaburi 51. Nenda kaisome uone. E Mungu ni rehemu sawa sana fadhili wa wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Mwambie Mungu ukweli. Kwa nini? Toba ya kweli, toba inayoweka alama mbele za Bwana, rehema inayoweka alama mbele za Bwana, ikitoka katika vilindi vya moyo wa mtu inasababisha Mungu kujidhihirisha na kurejesha mpango wake. Manake ulikuwa umeondoka, unarejeshwa ule mpango na kusudi lake kwako. Utaanza kuona mambo yanakaa vizuri. Ndiyo maana imeandikwa katika Yeremia 29, andika na mimi. Yeremia 29 mstari wa 11 na 13. Maana nayajua mawazo nionayowazia ninyi. Maanake Mungu anakuwazia mema. Mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Manake siku zile unapomhitaji Bwana Mungu yuko hapo akikupa tumaini. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha ya mtu kama mtu kupoteza tumaini. Mtu akipoteza tumaini hatataka kuishi, utatamani kujiua. Ukiona unataka kujiua, ukiona umekata tamaa, ukiona huwezi kukimbizana na ndoto zako tena, hii ni ishara kwamba tumaini aliko ndani yako. Tumaini ni nini? Tumaini ni ile hali ya kuamini, ya kutarajia kwamba hata kama leo sijapata, kesho nitapata, kesho ipo, kesho itazaa baraka yangu, kesho imebeba baraka yangu, kesho nitapata wateja, kesho nitavuna, kesho nitafanikiwa. Ukiwa umekosa tumaini, ndoto zinakufa, hali ya mauti inaingia ndani yako, utatamani kujiua. Ukiona unatamani kujiua, umekata tamaa ya kuishi, hujipendi tena, hujieki tena smart kama zamani, umekaa rafu rafu, hujipaki hata wanja siku hizi, husuki tena, hununui hata nguo mpya, jua umekosa tumaini. Kuna namna tumaini limeondoka ndani yako. Tumaini adui ameliiba, adui analeta mauti. Kitu kinachokuja kwenye akili yako ni mahubiri mabaya. Mimi sipendi tena, mimi sifai tena, siwezi kufanya tena biashara, siwezi tena, siwezi, siwezi, siwezi. Unabaki ni mtu uliyeshindwa, mtu ambaye huna tumaini, hujaribu tena, huna tena nguvu ya kufanya. Ujue tumaini limeibwa ndani yako. Yoyote aliyepoteza tumaini, mchana wa leo katika jina la Yesu, ninaiomba nguvu ya Mungu iliyobebwa na rehema na toba ikarejesha tena tumaini ndani yako. Tumaini lililopotea likarejea katika jina la Yesu. Nguvu ya tumaini irejee ndani yako katika jina la Yesu. Neema na kweli ikakurudishie tumaini, ukainuke tena, ukainuke tena. Andika nainuka tena. Andika tumaini langu linanirejea katika jina la Yesu. Tumaini la kuinuka, tumaini ulokuwa nalo la kuwa mtu mkuu kwenye biashara, la kuwa mtu mkuu kwenye familia yenu, na lirejesha. Adui aliyeliiba likarejea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo nguvu ikuachie katika jina la Yesu. Hiyo roho ikuachie katika jina la Yesu. Wewe sio wa chini katika jina la Yesu. Hali ya kukata tamaa iachie katika jina la Yesu. Hali ya kujidharau, kujikinai, iondoke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea tumaini mpya, pokea uweza mpya, pokea nguvu mpya in the mighty name of Jesus. Kama tuko pamoja, sema tuko pamoja, Apostle wa Bwana.
Makabrado shalamande rapo shalamande rebadosh. Bwana atakupa tumaini siku zako za mwisho. Biblia inasema nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kuna watu wanamtafuta Mungu lakini sio kwa mioyo yao yote. Kuna watu wanamtafuta Mungu lakini sio kwa mioyo yao yote. Kuna watu wanamtafuta Mungu lakini sio kwa mioyo yao yote. Kama tuko pamoja, andika Yeremia 29 mstari wa 11 hadi wa 13, utasoma kwa wakati wako. Now, hatua nyingine ambayo nitamalizia leo, unapoomba rehema na toba, unapoitaka toba ya kweli ya Mungu na rehema ya Mungu, kinachokuja sasa hivi ni matokeo ya toba. Matokeo ya toba. Ngojeni niwaambieni kitu, wana wa Mungu. Unaweza katika kitu ambacho okeneka kwa namna hii, katika kitu ambacho kinalostisha watu wengi sana, hata kama fursa imefunguka mbele zao, hata kama ni baraka imekuja mbele yao, kinachozuia watu wengi sana au kinachoweza kikaondoa baraka kwenye maisha yako baada ya Mungu kurejesha mpango wake ni karakta, tabia. Tabia zinaangushaga watu wengi. Tabia zinaangushaga watu wengi. Toba ni kubadilisha mfumo. Ukishaomba toba, Mungu anatarajia kuona ukigeuka na kwenda katika njia iliyo sahihi. Watu wengi wanaombaga makanisani, kwenye vituo vya maombi, lakini tabia zao na mienendo yao ni ile ile. Ile tabia na mienendo inafukuzaga baraka. Ile tabia na mienendo yenu ya zamani ambayo hamtaki kuiacha. Tabia na mienendo inafukuzaga fursa. Watu wengi wanapata kazi, lakini kudumu kwenye kazi inahitaji karakta yako, inahitaji tabia yako. Watu wengi wanapata marafiki wengi, destiny helpers wanakuja kwenye maisha yako, lakini tabia yako inawakimbiza. Tabia yako inawakimbiza. Tabia isipobadilika, mtu unapoomba rehema na toba, Bwana analeta mfumo mpya ndani yako. Rehema inakuja na mfumo wa Holy Spirit. Holy Spirit ndiye anayekuongoza right now kuiendea njia ile ya hatima yako sawa sana mapenzi ya Baba. Sasa kama usiporekebisha karakta, mtu mmoja andika tabia. Tabia inafukuza watu. Ha? Tabia inafukuza watu. Unaweza kukuta yani kitu kidogo tu ambacho kinafanya watu wasikae na wewe ni kwa sababu ukienda kula unakula vibaya. Mwa, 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 mwa. Tabia yako ni umbea, huna kifua. Hiyo tu unaomba vizuri, mwana wa Mungu, sura yako nzuri, umesoma, una elimu nzuri, lakini mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, wewe uko after people's business, uko after people's business. Kwa nini usifanye kile kilichokuleta kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo kampuni? Kwa nini uko after people's business? Why mambo ya kupiti? Kwa nini kila umbea ni wako? Why kila habari ya mjini tunaipata kwako? Wewe ni nani? Who are you by the way? Kuna vitu vingine unapoomba rehema mbele za Bwana huwa inabadilisha karakta na mfumo mzima. Si kila rafiki lazima awe rafiki yako. Kuna marafiki wengine toba ya kweli na rehema ya kweli inawafukuzia mbali. Acha kuwakumbatia, maana hao wanaweza wakawa ni baria kwenye next level ya maisha yako, next level ya baraka yako, next level ya mlango mzuri zaidi in your life. Bwana asifiwe sana. Bible inasema nini kitakachotokea baada ya kuomba rehema? Mungu anatazamia kuona umebadilika, sio maneno tu, na matendo yako yana align na kile ulichokuwa unakiomba na kukisaka. Haiwezekani umepoteza siku 40 kwenye toba na rehema, kisha unakuja kuipoteza masaa machache. That the grace of God unaiwaste just for just 1 minute kwa wewe tu kutokubehave. Unakuwa na bad manners. My friend, my dear, Mungu hawezi kuzungumza na wewe kama karakta yako haijabadilika. Watu wengi Mungu anapotaka kuwainua huwa wanaingia kwenye viwango kadha wa kadha. Ninavyo kama vitano naweza kutajia au saba, lakini moja ya kiwango ambacho mtu mkuu wa Mungu anakipitia ni kiwango cha kushepiwa karakta. Mungu anadili na karakta.
Makura onta libra onte kerebadosh. Leo ninaombea karakta yako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila karakta iliyokung'ang'ania kama kupe, iliyokung'ang'ania kama chawa, ikakuchomoke katika jina la Yesu. Na kuombea neema, na kuombea kibali. Mungu akubariki, Mungu akuinue, ukawe na maisha mazuri, ukawe na utoshelevu katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki. Wakati mwingine mpaka wakati mwingine tutaonana. Kama umebarikiwa na ungependa kusindikiza somo hili na sadaka, andika kupitia namba iliyoko hapo juu, tuma ya Apostle Emmanuel Malisa. I love you, I love you, I love you. Mungu akubariki. Shalom, shalom.